Mheshimiwa Neema William Mgaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza. Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia Wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanaoifanya katika wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, nikianza na TARURA, tumeona kuna ongezeko kubwa la bajeti ya TARURA. Ukilinganisha kuanzia mwaka 2020 2021, bajeti ya TARURA ilikuwa bilioni 275. Ikaja 21 22 ikapanda mpaka bilioni 722. Na hivi sasa tunavyozungumza bajeti ya TARURA 22 23 ni bilioni 802. Mheshimiwa Spika, hii ni hatua kubwa sana ambayo itasaidia kuboresha barabara zetu za vijijini. Na nipende kuambia TARURA mkoa wa Njombe, sisi wananchi wa mkoa wa Njombe ni wazalishaji wazuri sana wa vyakula pamoja na zao la chai. Na kwa kuwa tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu wa chai, chai kuharibika zinapotoka kule mashambani kwenda kwenye viwanda zinafika zikiwa hazina ubora kutokana na changamoto za barabara. Sasa hivi naamini kwa bajeti hii na kwa mwendo huu mzuri wa serikali ya Rais Samia kuhusiana na swala zima la kuboresha barabara zetu za vijijini, naamini sasa barabara hizi zitakwenda kuwa mkombozi wa chai zetu kuto kuharibika, kufika kwa ubora, na wakulima wetu wa chai wataweza kupata pesa nzuri wanapoenda kuuza kule viwandani. Ushauri wangu kwa TARURA Njombe ni wakati sasa wa kufanya survey za barabara zetu mapema ili barabara zetu za vijijini ziweze kujengwa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie swala la afya ya msingi. Na katika swala la afya ya msingi nimeona kwenye bajeti ya TAMISEMI mnaendelea kukamilisha ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali zetu, lakini sambamba na kupeleka vifaa tiba katika hospitali, zahanati na vituo vya afya ambavyo vimekamilika. Ni jambo zuri, ni kazi nzuri mnaoifanya. Lakini ushauri wangu nawaombeni, kuna changamoto kubwa sana ya wauguzi kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye mahospitali yetu, kwenye zahanati zetu. Na mkoa wa Njombe kwa kweli tatizo hili limekuwa ni kubwa mno kwa majimbo yetu yote sita ndani ya mkoa wa Njombe. Na hata ukizungumza na baadhi ya wabunge kwenye mikoa yao bado changamoto ya wauguzi ni kubwa sana. Kwa hiyo naiomba serikali mjikite katika kuhakikisha kwamba mnamaliza tatizo la wauguzi, mkae pamoja na Wizara ya Utumishi ili muone namna gani mnaweza kuongeza wauguzi katika zahanati zetu, vituo vya afya na mahospitali. Mheshimiwa Spika, niende kwenye elimu msingi. Mheshimiwa Spika, katika elimu msingi nataka nizungumzie masuala ya majengo, walimu na wanafunzi. Na niseme jamani, kusema ukweli, katika swala la majengo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi. Ndani ya mwaka mmoja amejenga madarasa 15,000, madarasa 3,000 kwa ajili ya elimu ya awali. Na hii imesaidia watoto wetu wale walikuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kufuata elimu. Sasa changamoto hii imekwenda kwisha. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto, watoto hapa walikuwa wanaenda second selection. Madarasa 12,000 yamejengwa kwa ajili ya shule za sekondari. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji pongezi nyingi sana. Haijapata kutokea ndani ya mwaka mmoja serikali kujenga madarasa 15,000. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu sasa, pamoja na kuwa tumejenga madarasa mengi 15,000 ndani ya muda mfupi, nilikuwa naiomba serikali sasa iangalie umuhimu wa kuongeza walimu wa science. Walimu wa science ni changamoto sana kwenye shule zetu. Nashukuru juzi nimeona waziri wa utumishi ametoa kibali kwa ajili ya kuajiri walimu. Naomba sasa wizara hii ya TAMISEMI ikae na wizara ya utumishi ione namna ya kutoa kipaumbele kwa walimu wa science. Ukizingatia sasa hivi ulimwengu wetu ni ulimwengu wa science. Tujitahidi tuajiri walimu wa science ili kusudi watoto wetu tuwaandae vizuri katika kukabiliana na ulimwengu huu wa science. Mheshimiwa Spika, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kuna salamu zako kutoka kata ya Igwachanya kwa Mheshimiwa Diwani Mawata. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ulienda pale shuleni. Kuna changamoto ya bwalo.
Bwalo lile limeanza kujenga tangu mwaka 2012 kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali. Wameshajenga foundation, wameweka na nguzo. Lakini vile vile Mheshimiwa Jafo alipita pale mwaka 2020 akaahidi kwamba mtawapa milioni 100, mpaka leo hamjawapa. Na kukamilisha ujenzi ule wa bwalo lile inahitaji milioni 275 tu. Kwa nyie watu wa Kagera ni hela ya mboga tu. Naomba mjitahidi mpeleke pesa ili kusudi bwalo lile likamilike, na Mheshimiwa diwani aamini kweli alinituma na salamu zimefika. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kuwaomba sana sana sana, pamoja na bima za afya ambazo mmetoa kwa madiwani wetu, lakini bado kuna umuhimu wa kuwaongezea posho madiwani hawa kutokana na kazi kubwa wanaoifanya. Niwaombe sana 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 sana. Na kwa kumalizia, nilisahau kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa zile bilioni 1.5 kila jimbo la mkoa wa Njombe za TARURA tulizipata. Tunashukuru sana, na baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asanteni.
Asante sana.